Kwa mzee Mtei.
Ima safi, waziri mkuu, waziri mkuu.
Viongozi mbalimbali, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba huyo sasa akiingia rasmi hapa akiwa na ulinzi wake na akiwa pia mkuu. Namuona sasa James Mbowe pia yuko pale, ndugu Freeman Mbowe mwenyekiti mstaafu Chadema yuko hapo wakimpokea hapo.
Ima change.
Naam.
Wide, nipigie wide hapo, wide ya wote hapo Ima. Nipigie wide, waziri mkuu anakuja. Ima pigia wide hapo.
Mbali na waziri mkuu pia kuna viongozi mbalimbali ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuhudhuria msiba huu ambao leo ndo siku ya kumpumzisha mzee Edwin Mtei. Mwigulu Lameck Nchemba, daktari waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshafika hapa, amewasili hapa katika msiba huu wa mzee Edwin Mtei. Matangazo ya moja kwa moja unafuatilia kutokea hapa jijini Arusha, Tengeru.
Teo jiandae, waziri mkuu anakuja. Zoom kwa kuanzia kule. Nova waziri mkuu.
Bila shaka msiba huu umekutanisha pande mbalimbali, pengine kuna watu ambao wasingeweza kukutana kama sio hili, lakini msiba huu wa mzee Mtei, mbali na yote ambayo yanasimuliwa kumhusu yeye, umeongeza kitu kingine cha ziada. Makundi mbalimbali yamekutana hapa, wanasiasa, hata wale mahasimu ambao pengine kwa namna moja nyingine wamepishana, lakini leo hii inawalazimu kuweza kuzungumza hapa. Sasa hivi Dr. Mwigulu Nchemba akisaini katika daftari la mahudhurio la wageni waliofika hapa, pia naye anakamilisha utaratibu huo.
Nova sasa mdogo mdogo. Nova.
Ukiangalia kwa masuala ya itifaki na protokali, unaweza kuona kwamba Mheshimiwa Rais amefika hapa, lakini gari lake halina bendera. Hiyo ni kwamba tayari kuna waziri mkuu ambaye ni bosi wake, ni mkubwa katika nafasi za kiutendaji. Hivyo basi yeye anakuwa automatic, anakuwa amejiondoa katika nafasi ile na anakuwa tu yuko hivyo plain kwa ajili ya kuruhusu nafasi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaoperate katika mfumo wa uongozi serikalini.
Imetajwa mahali hapa ili turuhusu itifaki ya ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu ameshafika katika eneo la msiba na anasaini kitabu cha wageni, na Waziri Mkuu na msafara wake watakuja moja kwa moja kutoa heshima za mwisho kwa mzee wetu Edwin Mtei, kisha watakwenda kusalimia familia na kukaa eneo ambalo limeandaliwa. Tukimaliza itifaki hiyo, basi tutaendelea na ratiba kama ambavyo itatangazwa. Waandishi wa habari hapo kwenye ngazi, tunaomba nafasi kidogo tafadhali, ili Mheshimiwa Waziri Mkuu ataingilia hapo asalimiane na familia kisha akaweze kukaa.
Sasa tusikilize matangazo.
Baba yetu Mzee Edwin Mtei. Ndugu waombolezaji wenzangu, kama ambavyo wote tunaiona ratiba ilivyokaa, kuna muda mfupi sana viongozi wa ibada kufika mahali hapa waweze kuanza ibada. Katika ile orodha tuliyokuwa nayo, tutatoa nafasi mbili kwa kifupi sana kwa viongozi ambao ni viongozi wa mageuzi kwa muda mrefu, ambao walifanya vile vile kazi na Mzee Mtei, lakini leo hawako Chadema, lakini tunajua wana damu ya Chadema, wana damu ya Mzee Mtei. Kwa hiyo naomba nimkaribishe.
Ukiangalia kwa masuala ya itifaki na protokali, unaweza kuona kwamba Mheshimiwa Rais amefika hapa, lakini gari lake halina bendera. Hiyo ni kwamba Waziri Mkuu ambaye ni bosi wake ni mkubwa katika nafasi za kiutendaji, hivyo basi yeye anakuwa automatic anakuwa amejiondoa katika nafasi ile na anakuwa tu yuko hivyo plain kwa ajili ya kuruhusu nafasi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndivyo ambavyo mambo yanakuwa yanaoperate katika mfumo wa uongozi serikalini.
Imetajwa mahali hapa ili turuhusu itifaki ya ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Waziri Mkuu ameshafika katika eneo la msiba na anasaini kitabu cha wageni, na Waziri Mkuu na msafara wake watakuja moja kwa moja kutoa heshima za mwisho kwa mzee wetu Edwin Mtei, kisha watakwenda kusalimia familia na kukaa eneo ambalo limeandaliwa. Tukimaliza itifaki hiyo, basi tutaendelea na ratiba kama ambavyo itatangazwa. Waandishi wa habari hapo kwenye ngazi, tunaomba nafasi kidogo tafadhali, ili Mheshimiwa Waziri Mkuu ataingilia hapo asalimiane na familia kisha akaweze kukaa.
Dr. Lameck Nchemba, lakini pia namuona hapo Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla pia yuko hapo, na wanachokifanya ni kusalimia familia na watu wa karibu wa mzee Edwin Mtei wakitoa pole na salamu za hapa na pale na hatimaye kuendelea na utaratibu mwingine. Sasa ameshaketi tayari kwa ajili ya kusikiliza utaratibu mwingine, lakini namuona Profesa.
Nova, nipo kwako. Basi
Sasa tusikilize matangazo.
Baba yetu mzee Edwin Mtei. Ndugu waombolezaji wenzangu, kama ambavyo wote tunaiona ratiba ilivyokaa, kuna muda mfupi sana viongozi wa ibada kufika mahali hapa waweze kuanza ibada. Katika ile orodha tuliyokuwa nayo, tutatoa nafasi mbili kwa kifupi sana kwa viongozi ambao ni viongozi wa mageuzi kwa muda mrefu ambao walifanya vile vile kazi na mzee Mtei, lakini leo hawako Chadema, lakini tunajua wana damu ya Chadema, wana damu ya mzee Mtei. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe kwa kifupi sana. Najua chama chake kimeshazungumza, lakini kwa sababu huyu alifanya kazi na mzee Mtei akiwa mdogo kabisa, namkaribisha atoe salamu yake kwa kifupi sana Mheshimiwa Zitto. Na atakayefunga ukurasa huo ni mbunge mwenyeji ambaye ni Joshua Nassari. Nitazungumza kwa kifupi sana ili tuweze kuruhusu sasa Maaskofu waje watuongoze katika ibada. Karibu sana mheshimiwa.